Ikiwa leo ni mwanzo wa wiki kwa maana ya Jumatatu, siku ya Jumatatu tulivu kabisa, sisi tumeamkia maeneo ya East Africa Radio huku pia ni ITV na inapatikana huku. Hii ni Mwenge na Mikocheni, lakini tukasema tusikae hivi hivi tu tukapata kidogo uchambuzi kuelekea michezo ya kimataifa weekend hii. Utakumbuka Simba Sports Club dhidi ya Horoya, lakini Yanga Afrika naye atajitupa dhidi ya Monastir. Hii ni michuano miwili tofauti, Simba Sports Club kwa ubingwa, lakini Yanga Afrika shirikisho. Weekend hii wamemalizana na michezo ya ligi kuu. Simba pale Morogoro Tuliani wakaenda kumtandika Mtibwa goli 3-0, Baleke akiondoka na mpira kwa maana hat-trick, lakini Yanga Afrika jana katika dimba la Chamazi Complex akimfunga Geita nao goli 3-0. Tunaye Abisai Steve kutoka East Africa Radio, tunakwenda kuchambua naye atuambie hizi timu hizi sasa Simba, Yanga Afrika weekend hii tunaenda kupata nini? Tukianza na Simba Sports Club, Abisai, ushindi wa magoli 3 pale Manungu Tuliani Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar inakwenda kutoa taswira gani kuelekea katika mchezo wa weekend hii Klabu Bingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya Horoya?
Kwanza nilivyoona lineup ya Simba kwenye ile mechi ya Mtibwa niliona ni statement kwamba wanaitaka ile mechi. Hilo la kwanza kuelekea kwenye kufukuza ubingwa wa ligi kuu NBC. Yaani niliona kama hawajakata tamaa hivi, kwa walikuwa wanataka waweka full squad. Lakini kingine niliona selection ya ile timu kama kuna mbinu mpya imewekwa. Huenda nikiashiria kwamba wanataka kutumia mechi dhidi ya AS Horoya. Hizo mbinu mpya ni pamoja na kuweka double striker ambao Simba haijazoeleka sana. Wamemweka Moses Phiri, ulimuona Jean Baleke kwenye timu. Sio kitu ambacho Simba wamezoea kufanya mara kwa mara. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani huenda kuelekea kwenye game ya AS Horoya mwalimu anataka kujaribu. Kwa hiyo ushindi wa Mtibwa nikwambie tu kwamba umewapa sehemu ya kupumua Simba. Utulivu fulani umeongezeka baada zile goli tatu. Ni confidence pia wachezaji wameipata kuelekea mechi ya AS Horoya.
Sawa, umezungumza hivyo lakini nafahamu kwamba inaweza ikawa sio kipimo sahihi sana kuelekea katika mchezo huo. Tunafahamu tuliwaona Horoya wakiwa nyumbani kwao pale wakifanikiwa kushinda goli 1-0. Lakini pia Horoya wana sifa sana ya kucheza mipira ya juu kwa maana ya set pieces wako vizuri, mipira iliyokufa kona. Umetazama Simba Sports Club vipi? Wameshafanyia kazi mapungufu yao au itakuwa game ngumu ambavyo watu wengi wametabiri kwa hivyo?
Kuna eneo yes wamefanyia kazi, nimeona hata shape yao ya ukabaji imekuwa tofauti. Walivyocheza na Horoya mechi yao ya kwanza, baadaye wakapata game na Raja Casablanca. Wakutana sana na adha ya set piece, lakini walikutana na adha ya counter attack. Walivyocheza na Vipers Uganda walikutana na long balls. Pale niliona at least wameanza kurekebisha kwa sababu wachezaji walikuwa na desire ya kuruka, kwa sababu kwenye mipira ya juu unaweza kuwa mrefu, lakini kama huna ile dhamira na ule ushujaa wa kusema naenda kucheza kwa nia na mtu, timu inaweza karuhusu hata kama mrefu. Aliona Inonga anaruka sana, aliona Onyango anaruka sana, aliona wachezaji wengine wanaruka sana kwa ajili ya kuzuia mipira ya juu, na hata marking yao kuna muda hadi wanapapa sana kwamba mpinzani aliyemshika yuko hapa, sababu ukimwacha hata kama mpo wengi anaweza akafunga free header kama ilivyotokea kule Guinea. Kwa hiyo kuna eneo wamepunguza na sijaona wakifunga tena set piece mpaka sasa, licha ya kwamba kuna challenge walipata kwenye ligi na michuano ya kimataifa, kwa sababu walirudiana pia na Vipers, lakini walipata challenge za set piece, corner walipigiwa sio chini ya 4, lakini waliweza kuzicheza. Set piece walipata Vipers, lakini Simba waliweza kuziokoa. Kwa hiyo kuna eneo unaweza kusema wamezifanyia kazi kulingana na mpinzani waliokutana naye, tofauti na kwamba Horoya na yeye ana watu warefu. Pape Ndiaye aliyowafunga ni mtu mrefu sana. Wana beki wa kati anaitwa Fofana ni mrefu kuliko Bocco na Kanuti. Picha yake tuliona ilikuwa anatembea sana jamaa, almost foot 6, mrefu sana. Wana beki pale anaitwa Ouattara, alikuwa AS Vita wa Ivory Coast. Raia yake ni Ivory Coast, naye ni beki mrefu. Kwa hiyo wale wote ni warefu. Wana nahodha, wana beki wao tatu anaitwa Diu, pia ana cross mpira vizuri kwenye box, naye ni mrefu. Kwa hiyo wakikutana na hawa tunaweza tukajadili kipimo kingine kama umedeal nayo kwa kiasi gani. Ila kwa hoja ya Vipers Simba waliweza, kwa hoja ya Raja kukutana nayo sana, walikutana sana na counter attack. Kwenye mipira ya ligi na Mtibwa wakukutana nazo sana, zote zilikuwa za kimchezo, walikuwa na mudu. Kwa hiyo jibu la kusema moja kwa moja kwamba wamedeal nayo kwa 100% bado kutokana na michezo, ila kwa sababu hawajafungwa goli hilo unaweza kusema hawajakutana na hizo.
Hiyo adha.
Sawa Abisai Steve, ungepata nafasi ya kumshauri kocha Robertinho kuelekea katika mchezo huu ungemwambia nini?
Kocha Robertinho mechi kwake itakuwa ya nyumbani.
Sawa.
Yeye anahitaji kufunga sana, lakini hapo hapo asifungwe. Sio, umeelewa? Kwa sababu ukifungwa mapema utawachanganya wachezaji. Itakuwa ngumu kuwa organize tena kama group wakiwa uwanjani scattered wanacheza. Kwa hiyo nadhani aingie kwa ambush ya kutaka yeye kutangulia. Ningedhani dakika 15 zile za mwanzoni Simba kwenye training yao wazifanyie kazi sana kuona lazima wapate bao. Kuna speed Simba iko nayo ambayo kuna time haiko aggressive sana. Inamruhusu mpinzani kuingia kwenye mechi. Unaweza ukamfunga lakini atakusumbua sana. Ila ukimpa ambush mapema inakusaidia. Nataka nikupe mfano. Kwa mfano Yanga walifunga Mazembe goli la mapema. Ikawapa confidence ya kutulia kutafuta goli la pili. Yanga wakapata. Ndani ya dakika 15 Mazembe alishapigwa mbili. Trust me, wale Mazembe ni wazoefu, baadhi ya wachezaji wao wengi walikuwepo. Lakini waliona ile atmosphere, waliona dakika 15 goli mbili, waliona Yanga wanazidi kuja, kwa waliwavuruga. Wakasema basi hapa tu defend kwanza. Kwa hiyo option unamlazimisha kwamba sasa hivi mimi najilinda kwa sababu litaingia la tatu sasa hivi, litaingia la nne, mechi yangu itaisha. Kwa hiyo Mazembe alihofia, baadaye akasema ngoja nikae nyuma. Kwa hiyo ukikaa nyuma anakupa possession, anakupa asilimia kubwa kuwa na mpira, unajilinda nao pia hapo hapo. Kwa hiyo nadhani game plan ya dakika 15 za mwanzo Simba lazima wahakikishe wanapata goli, kujiweka kwenye game. Wanaweza, lakini pia kupata lazima wachezaji wawe aggressive, wawe na speed, wa ambush wapinzani then wapate goli. Wakishapata kwenye hoja ya kutulia itafanya waendelee kuwa mchezoni. Mechi ya Vipers walianza, lakini speed yake haikuwa ya kiwango, kwamba timu inataka mchezo kwa nguvu, ilikuwa iko chini ile ya kwa Mkapa. Kwa hiyo nadhani hii waende nayo kwa speed, sababu huyu mpinzani AS Horoya naye ni mzuri sana kwenye michuano hii. Kwa hiyo nadhani hiyo plan ya kwanza ilikuwa hiyo. Lakini cha kumshauri kingine kwenye set piece. Kwenye set piece awe anajua wachezaji wa AC Horoya wakina nani ni wazuri kwenye set piece. Pape Ndiaye Msenegal aliwafunga, ni striker mrefu. Fofana beki wa kati ni beki mrefu sana. Ouattara beki wa kati mrefu sana. Hawa watatu ni watu hatari sana kwenye mipira ya juu, wana vimo vikubwa. Kwa hiyo kocha wa Simba awajue kwanza, lakini pili ajue nani huwa anawapigia hii cross. Ndio yule beki wao tatu ndio ambaye anapiga vizuri, au nahodha wao anaitwa Suma. Yule nahodha anajua kupiga in swingers hata zile out swingers. Kwa hiyo wajue kwamba hawa ni watu hatari kwenye timu ya Horoya, aandae ulinzi wa kudeal nao. Kwa mfano Suma anacheza winga kushoto, anahama pia kulia. Huu ni upande wa Shomari, ambaye Shomari akiwa kwa Mkapa, nimeona plan ya Simba huwa ni kumtumia kwenda mbele zaidi kwa ajili ya kufanya attacking. Kwa hiyo it means atakuwa na gap kubwa la kucover haraka. Hapa ndio time ya kumtoa kiungo wake mkabaji mmoja kumwambia asogee. Time ambayo Shomari atakuwa ame overlap na winga wa kulia ameingia kwenye box kuongeza mtu. Time ya kiungo mkabaji mmoja awe anafanya kazi ya watchdog hapa, sababu hii nafasi itakuwa vulnerable kwamba watu wanaweza wakakimbia hapa speed, timu isiweze kuwa track back. Kwa nadhani hii ni muhimu kwao kujua. Lakini kingine ni kwamba kuepuka madhambi nje ya box. Simba wanafanya fouls nyingi sana hapa, kina Kanuti, kina Mzamiru, wakina Ouattara, wakina Onyango hapa nje ya 18. Sasa mpinzani ukishamuonesha ile, ukimpa time ya kupiga set piece inaweza kawa hatari nyingine. Lakini kwenye mpira unakuta ngumu sometimes kuepuka. Ila ikitokea imetokea, basi tight marking ndio kitu cha msingi sana kwenye box. Wale watu hatari ambao nilikutajia sasa, wakina Pape Ndiaye, chukua beki wako mrefu mmoja, mpe Pape Ndiaye. Ouattara anakuja, Simba wanaye Inonga, mpe wina wako mwingine wa vichwa Joash Onyango, mpe beki mwingine, striker mwingine Ndiaye, mpe Onyango, let's say Inonga mrefu mpe Fofana.
Wanaye sasa beki mrefu. Sawa, twende.
Ouattara akija like either mpe Kanuti mrefu mwenzake. Sasa hawa watatu tayari wako kwenye ulinzi wako, lakini the rest wanaobaki lazima wawe man to man, sababu kupiga cross ya ndani ni kitu kimoja, kuokoa kitu cha pili, ule unaodondoka pia unafanywa nini, still bado inakuwa kwenye sehemu ya set piece. Kwa nadhani hizo ndo tight marking situation ambazo wanahitaji kwenda nazo kuwasaidia kwenye hiyo mechi wasiruhusu magoli. Kwenye kufunga Simba naona mwalimu anaenda na Chama na Said pembeni na kulia anamtumia Sako. Kiukweli kwenye transition wamekuwa slow sana. Speed yao haipo kubwa kwa sababu Chama tunajua kasi yake, Saidi tunajua kasi yake sio ndefu sana, sio kubwa sana. Sako yeye sana speed, lakini na yeye mpaka awe kwenye game nzuri siku hiyo.
Kwa hiyo pale ambapo Simba wanapata mpira kutoka kwenye zone yao, wataalamu wanaita transition from defending to attack, kwamba sasa umejilinda, una mpira, umeupata, unafikaje kwa mpinzani, kwa mbinu ipi? Umeelewa? Sasa akipata Chama lazima utengeneze mpira, atafute mtu wa kumpa, wacheze kwa kuonana slow mpaka wafike, kutokana na haiba yao ya uchezaji. Lakini tofauti ni kwamba labda Kibu nimesikia anaweza kaa yuko sawa, aidha aanze au aingie kutokea bench, lakini ile speed yake inahitajika. Sakho speed yake inahitajika. Nadhani ningekuwa mimi, nadhani watu wa pembeni kama wangekuwa very solid, Simba ningeshauri aende nao sana. Naona hii speed imekuwa muhimu kwenye transition siku hizi, wanaweza wakafanya vizuri, kwa sababu niliona mechi ya Vipers. Vipers walivyotangulia kujilinda, Saidi na Chama wanalazimishwa kuliangalia goli la mpinzani kwa mbele, wanapiga square pass kutafuta mianya. Sasa kazi yao ilikuwa kuchekecha ile defense ya chest space. Kwa hiyo inapiga pasi ya kulia, inarudishiwa, wanapeana, wanapiga tena kushoto, wanarudi. Hizi square pass zilikuwa nyingi ili kuwalazimisha hawa wajisahau wapenyeze. Ilikuwa lazima wapite hapa, lakini ukiwa na watu wenye speed na wana individual brilliance, wakitokea pembeni wana uwezo wa kupunguza walinzi. Kwa hiyo kila mlinzi akipunguzwa mwenzake ataongezeka. Kupiga V-pass defense na kuwa imeachia, angalau kunakuwa kuna nafasi ya kufanya jaribio. Lakini ukiwa tight vile wanachukua muda mrefu sana kufunga. Ndio maana Chama hata goli alilofunga ilikuwa la individual brilliance. Ilitokea break moja akatoka walinzi almost wawili akafunga goli kwa individual brilliance, lakini defensive work yote ilifanyika vizuri na defense ya Vipers. Kwa hiyo nadhani hapo kwenye transition watu wa kasi. Ndio maana labda amejaribu kwenda na striker wawili kidogo. Baleke naye speed yake sio kubwa sana, lakini ni mtu ambaye akipata anashambulia kwenye goli. Phiri naye ana speed fulani, sio kubwa kiiva, lakini akipata anashambulia kwenye goli. Labda katumia hiyo kwa Mtibwa, huenda anataka kuitumia dhidi ya Horoya. Tusubiri tuone itamlipa kiasi gani, lakini speed na speed wakati mwingine unaweza ukawa ukimbie, ila mpira wako unakimbia. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yani una receive tu ushajua unaenda wapi, mapema ushauachia. Ile ambayo yuko kwenye nafasi anufaike na hiyo gap la defenders. Kwa nadhani hiyo kasi Simba itawasaidia sana.
Hapo unapozungumza kasi, kelele zimekuwa nyingi sana, wengi wakiwa wametumwa, nasema asilimia kubwa wachezaji wa Simba ni kama umri umekwenda, wengi wanaanzia kwenye miaka 30 kwenda juu. Pengine kwenye neno lako la kasi inaweza pia ikawa sababu ya umri.
Kasi huwa na vitu vingi, sio umri mmoja ya kitu. Kwa sababu tunaamini mchezaji anakuwa labda ametumika sana, amechoka, kwa hiyo hana ule wepesi wa kukimbia. Lakini kwa Simba ni sababu tofauti. Kwa mfano pia ni haiba ya mchezaji, yani sifa ya mchezaji mwenyewe, ana kasi au hana. Kwa ilivyo ni kwamba Mrisho Ngassa alikuwa na kasi. Lakini umri ulivyokuwa unazidi kasi yake haikuwa kama alivyokuwa kijana, lakini ilikuwepo. Yule unaweza akasema umri kwa sababu ni muda mrefu na age inaenda chini. Lakini Chama, Saidi ni watu ambao si wachezaji wenye speed ya kawaida ile ya natural, kwamba ni watu speed sana, sio watu wa hivyo. Na wale of course hao pia wana umri mkubwa. Kwa hiyo wana umri lakini na wenyewe sio watu wa speed. Kwa hiyo wakisema umri kwa hao wawili, nadhani ni swala tu la wachezaji kutokuwa na speed wenyewe, japo pia wana umri mkubwa. Onyango speed yake sio kubwa pia. Issue yake umri imekuwa na mjadala, lakini angalau Inonga yuko flexible, naona huwa ana kwenda. Shomari labda kwenye ule uharaka unaweza kusema yes umri. Shomari ametumika sana kwenda hivi anaweza, lakini kurudi sio kwa speed ile ile.
Ndio.
Kwa hiyo nakubali kwamba wapo ambao hawana speed kutokana na umri, mtu kama Shomari kwa sababu ametumika sha kutuonesha kasi yake. Lakini sasa hivi naona sio ile. Mtu kama Chama na Saidi nadhani wenyewe tu hawana speed. Hata leo wale wakisema wao vijana, huwezi kutegemea speed kwao. Ndio maana nakwambia hoja ya umri, lakini kuna watu naturally wana speed. Kwa mfano Sakho ni mtu ana speed.
Ndio.
Kwa hiyo siku akizeeka usipoiona utasema huyu umri ndio unamfanya asikimbie, ila alivyokuwa kijana alikuwa anakimbia. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo.
Huo ni upande mmoja. Upande wa kwanza amezungumzia ndugu yetu Abissay Steve kwa upande wa Simba Sports Club.